Kuna vitu vimezalauliwa lakini leo lazima nikufumbue macho upate kuvielewa. Je, umeshawahi kufikiri kwamba mtu anayemuua mtu mwenzie kwa kumchoma kisu, kwa kumkata kichwa chake, hukumu yake atakayopata mbele za Mungu ni sawasawa na mtu ambaye anamchukia jirani yake? Je, umeshawahi kufikiria jambo hili kwamba mtu anayezini na mwanamke au na mwanaume, adhabu atakayopata hana tofauti na mtu ambaye anaangalia kwa kutamani? Nadhani bado hujapata kufahamu. Wengi tunapenda kuangalia paka kitendeke, hatujui kinachotendeka ni matunda ya ile shida iliyopo ndani, lakini makosa yanaanzia ndani ya nafsi yako. Kama hujajua, lazima uelewe hichi kitu. Yesu ndio alisema, asema ninyi mmeambiwa msiue, lakini mimi nawaambia amchukiae ndugu yake ni sawasawa na muuaji. Ninyi mmeambiwa msiue, lakini nawaambia amchukiae ndugu yake ni sawasawa na muuaji. Jitahidi. Kuna wanadamu wako, kuna watoto wa Mungu wengi, wao wameepukana na uzinzi, wameepukana na ulevi, lakini mioyo yao ina chuki. Wakitembea tayari kuna damu za watu zinakaa kwenye maisha yao, kwa sababu na uuaji wako sawa. Wanatembea, wakitembea, lakini damu zile za watu walio wanaochukia zote zinamwagika kwao, zinamwagika kwao. Kwa wakifika mbele za Mungu wanakosa uhalali kwenye maombi yao, sio kwa sababu hawaombi, wanaomba, ila kuna uhalali wa damu unazuia maombi yao, kwa sababu walijua kuua mpaka uchinje. Wakati ajui anayehukumu wanadamu wote, anasema hivi, atakayeua na atakayemchukia jirani yake wakifika mbele yangu wanapewa hukumu moja. Mungu akubariki upate kujua hivi vitu vilivyosaulika ambavyo kanisa vinachukulia kawaida. Huyu ni Wise Prophet. Mungu akubariki sana.